Wananchi wa kata ya Uyovu wilayani Bukombe mkoa wa Geita wanamshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuwapatia zaidi ya milioni 600 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa 24 katika kata ya Uyovu. Akizungumza na waandishi wa habari, mwenyekiti wa CCM kata ya Uyovu Baraka Emmanuel amemshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Pia wapo tayari kutoa ushirikiano ili kuhakikisha watoto wanasoma na kuilinda miundombinu hiyo ili jamii iweze kunufaika.
Kwa kipindi hiki tumeletewa milioni 680 sawa na madarasa 34. Kila darasa ni milioni 20. Kwa sisi kama wananchi wa Uyovu tunamshukuru sana na kumpongeza Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutuletea pesa hiyo. Vile vile na sisi tunasema tunaahidi tutamuunga mkono kwa kuweza kuchangia pesa kiasi katika kujenga choo. Sababu tunaamini pesa hiyo imekuja kwa ajili ya madarasa tu, lakini sisi wananchi wa Uyovu tutachangia vyoo kuhakikisha kwamba tunaunga jitihada za mama. Sisi kama wananchi wa Uyovu ambao ni miongoni mwa Watanzania ambao tunaona mambo makubwa yanafanya na serikali ya Chama cha Mapinduzi, tutahakikisha kwamba tunatoa ushirikiano kuwahamasisha watoto wote wanaomaliza darasa la saba wanaingia sekondari na ambao wanaenda shule ya msingi wahakikishe kwamba wanaenda madarasani, sababu tangu tumepata uhuru tulikuwa hatujawahi kupata rais ambaye ametujengea madarasa mengi kiasi hiki. Kwa hiyo tunaamini tutashirikiana kwa pamoja kuhakikisha watoto wetu wanasoma na miundombinu hii ya elimu tutailinda na kuendelea kuiboresha ili watoto wetu au jamii yetu iweze kunufaika na elimu ambayo mama anachangia kwa kiasi kikubwa sana.
Kwa upande wake, mkuu wa shule ya sekondari Uyovu Simon Mashauri amesema wameamua kujenga shule ya sekondari katika eneo la kijiji cha Buganzu ili kupunguza msongamano wa wanafunzi katika shule ya sekondari Uyovu pamoja na kusogeza huduma kwa wanafunzi wa vijiji jirani ili kupunguza umbali mrefu na kuwaondolea changamoto wanafunzi wa maeneo hayo.
Tumeamua kujenga shule nyingine mpya katika eneo hili la Buganzu kwa lengo la kupunguza changamoto ya msongamano wa wanafunzi katika shule ya sekondari Uyovu, lakini pia kusogeza huduma karibu na wananchi, maana kuna wananchi wa maeneo ya kijiji cha Buganzu chenyewe, lakini pia kuna kijiji cha Namonge na kuna wengine kutoka kijiji cha Shilabela ambao walikuwa wakipata changamoto ya kwenda umbali mrefu kupata huduma za shule ya sekondari, maana kutoka Shilabela hapa ni zaidi ya kilomita 10 ambapo watoto walikuwa wakilazimika kutembea kupata huduma ya shule ya sekondari.
Baadhi ya wanafunzi kwao ni changamoto kutoka majumbani mwao na kwenda shule zilipo kutokana na umbali, lakini kuwepo kwa sekondari hii kutawasaidia wanafunzi kufika shuleni mapema na kutulia katika masomo yao wawapo darasani.
Mtazamaji, ili uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali bonyeza alama ya subscribe hapo chini, pia like, share na kukomenti. Kutoka katika kata ya Uyovu, wilaya ya Bukombe, mkoa wa Geita, mimi ni Michael Erasto.